Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Oryx kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Oryx juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Oryx ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Oryx kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Oryx?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Oryx?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Oryx.
Kama ulivyosema, sisi ni watumishi, lazima tufike wakati tuongee mambo yaliyo ya Mungu, sio mambo ya kishetani. Hayo ni majini, hayo ni mashetani, au ni huo ni uongo. Siwezi kusimama, na mimi ni mama mtu mzima, mimi sio mtoto mdogo, na miaka 50 hapo unavyoniona. Kwa hiyo hata manabii naoona wanaongea kwenye mitandao, naona kama ni vijana ambao naweza nikawa nimewazaa mimi. Kwa hiyo nikagundua hapana, these people lazima wako wanauelewa mdogo wa Mungu wamejiingiza, kwa sababu manabii wengi hawajajifunza. Yaani nikwambia hawajajifunza. Angalau wachungaji wameingia kwenye Bible school, manabii wengi hawajajifunza, ni watu ambao ni roho imewaingia. Ni kweli wanayo kabisa, kwa sababu hata mimi niliingia, nilipata shida sana ninaanza. Kwa hiyo ni kama hawana mafundisho fulani ya kukemea. Ndio maana unakuta hata kiboko ya chawi, mimi nilikuwa kinyume naye sana. Na mimi ndio nilisimama hapa nikasema nampa siku 5. Within 3 days wakamtangazia kuondoka. Kwa sababu nikasema hiki kitu ni kama uchonganishi fulani. Japokuwa mimi nilikuwa sijajieleza kama hivi, niliongea tu kiroho yangu, nikafanya utaalamu, nikamfukuza mimi. Nikasema namuondoa, anataka kutuletea uchonganishi. Kwa sababu unapozungumzia habari ya uchawi tena katika hawa manabii nawaambia, ni kama hawana ufahamu wa ndani kivile. Uchawi ni roho. Waandishi, uchawi ni nini? Ni roho. Kwa hiyo sisi ni kama madaktari wa roho chafu. Sisi sio madaktari, sio watu wa kukemea kitu. Kwa hiyo mtu anapokuwa mchawi au mganga ni mgonjwa wa magonjwa hayo, na wanatafuta waweze kutu. Sababu mimi nakutana na wachawi, nakutana na waganga, nachoma mikoba yao. Nikiwauliza wanakwambia mama, kwa kweli sisi wenyewe hatupendi, tunajikuta tulipewa mikoba, tufanye sasa, tunataka tuache. Basi ninachokifanya nachoma, nikishachoma hiyo mikoba basi wanaponyeka. Na wengine nimeshakuwa wasaidizi wangu hapa, wameacha kabisa. Hata ungekuwa labda baadaye baadaye nitakuonyesha mmoja hapo yuko hapa ambaye alikuwa mganga kabisa. Alikuwa mganga na sasa amekuwa mtumishi anahubiri. Na mchawi kabisa, alikuwa zaidi mtumishi anahubiri. Kwa hiyo hawa watumishi hawa ni short ni kwamba manabii hawana viongozi. Sasa mimi nimeambia hivi, kama hawana, mimi nimejitokeza. Haya mambo ya kumtamkia rais wangu nampenda sana. Waache mfume dume huo unaoleta katika manabii. Yaani sijui kwa sababu ni mwanamke, waache. Nini swala lilitabiriwa siku za mwisho. Wanaogopa nini? Wanachokiogopa ni nini watumishi? Waache kututishia. Wasifikie hatuko watu ambao tuko nani, tumekuwa kiroho zaidi. Tuko wakubwa na sisi utumishi kama hatujaanza jana. Mimi nimeanza nikiwa mdogo hivi. Mpaka mamangu alikuwa ananiambia, wewe mtoto mbona unasemaga vitu vinatimia? Mpaka nilikuwa nafikiri utakuwa mganga, utakuwa nini? Sasa ninawakemea kama mama, waache hizo tabia, wasimharibu Mungu wetu. Na nabii haifundishiki. Ni kitu ambacho kinaingia ndani ya mtu. Anaanza kufanya vitu vinavyosema, mimi najisemea mimi sasa sijajua hao. Vinaanza kusema, anakuwa anasema vitu vinakuwa. Anasema mwishoni anaanza kuimprove, anaanza kuimprove. Watu kama hao pia wanaweza kafundishika. Kama mtu anajisikia ana hali hiyo, anaota vitu vinavyotokea, anasema vitu vinatokea. Akija mtu kama mimi ambaye nimeshakomaa, ninawafundisha. Hata hapa ninao baadhi ambao walisema mbona sisi, nikasema wewe una roho hii, una roho ya kinabii. Kwa hiyo naweza nikakumfundisha kwa kumletea vigezo fulani kwamba hiki sasa usiseme, ni kama hivi ninavyoongea mambo, kwa sababu nabii anapotamka kitu linakuwa. Yaani ni ukweli kabisa. Lakini wakikutana na mtu kama mimi ambaye nimefika at least level yao juu zaidi, naweza nikafuta vile vitu. Maana hata kwenye Biblia yetu Yesu alifuta vitu vya Musa kama maana nabii amini Nabii Isa bin Mariam kwa Kiislamu, lakini Yesu alikuja kufuta vitu vya sheria. Kuna kipindi fulani akasema sijui unataka upige sijui mtu amepata amezini, akamwambia mimi sijaja kuivunja sheria bali nimekuja kuirekebisha sheria. Kwa hiyo na Nabii Isa bin Mariam ambaye Waislamu mnasema jina zuri kuliko wa Kristo, ni alikuwa nabii. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina uwezo wa kusema sio kila kitu kilicho kwenye Biblia ni cha kufuata. Unakuta wanasema usimwache mwanamke mchawi aishi, lakini je, wanaume hawakuwepo? Hawakuwepo? Mbona mpaka saizi wanaume wengine wachawi mimi nawakutana kwa nao hapa?
Na watoa hizo roho. Kwa hiyo ina maana mwanamke ni mtu ambaye kidogo vitu vyake ni vya kijuu sana. Ndio maana nisema hata mimi kwenye mambo yangu ya kinabii, kama tungeweka sasa yani ufananishi wa mwanamke mchawi, basi mimi ni nabii mwanamke. Kwa hiyo mimi niko juu kuliko wao. Yani wajue kabisa hilo. Yani wajue, na ninawaendelea kuwakemea hata kama hawajapata. Ninachojua kwamba hawa watu wana roho ya unabii ila hawajafundishwa. Sasa kama wanataka kufundishwa waje kwangu niwafundishe. Hivyo vitu sio vya kimungu. Watu watamkimbilia Mungu wapi? Hivi leo nikikwambia unakufa utajisikia vizuri? Haitawezekana. Hata wao waambiwe anakufa. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Wako tayari kufa kwa ajili ya Tanzania hii? Waache hizo. Na kama ni hayo mambo sijui ya utekaji nini na nini, watuonyeshe. Si wanaona, wameona kifo mpaka hizo siku za kufa. Naona kina Rolinga sijui kina nani hao, wanaona mpaka hizo siku ya kufa nani rais wetu. Watuonyeshe kama tatizo, mbona mazuri mengi ameyafanya. Watuonyeshe kwamba hao watu watekaji wako sehemu fulani, wako Arusha, wako Mbeya, wako sijui Musoma. Jamani, msipate shida mkumsema mama yetu, nendeni huko. Ndio tuone manabii wamekomaa. Uko maji gani ambao anaona rais lakini wauaji hao wanaolalamika hawaoni? Hamjai kujiuliza hivi? Hivi vitu sio vya kawaida kabisa mwandishi. Ndio maana mimi nimekuja, nimejitokeza kujieleza hili swala. Sitakubali, sitakubali kabisa.